Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza huyu jamaa amekuja, mimi nimemfurahi, nimempongeza sana kwa sababu amekuja kusema wale walimu wa Kikristo waliotangulia ni waongo.
Ni mzuri sana.
Kwa nini? Mwalimu aliyetangulia alisema Uislamu ulianzishwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mkristo. Sasa huyu amekuja amesema wakati wa Yesu, Yesu anaenda msikitini, maanake kulikuwa na Uislamu. Takbir Uislamu. Allahu Akbar. Sasa huyu mwalimu aliyekuja anatueleza vizuri arĩa mamokire mbere ni kuhenania mekuhenanagia. So walikuja wakatudanganya Uislamu umeanzishwa na Muhammad, na kumbe kuna Mkristo anajua wakati wa Yesu kulikuwa na Uislamu. Alafu akatueleza Yesu alikuja kuwasaidia Waislamu kutoa pepo kwa msikiti. Ndio unaona siku hizi Waislamu hawatoi pepo kwa sababu pepo zilihamia kanisani. Takbiri Waislamu. Kwa sababu Yesu alikuja akawasaidia Waislamu akatoa pepo, basi zikarudi wapi? Kanisani. Ndio unaona kanisani pepo toka kila wakati. Alafu huyu kaka mzuri amekubali Yesu alikuwa akienda msikitini, wala hakutoa andiko hata moja. Yesu alienda kanisani, maanake anajua hakukuwa. Alafu ajui msikiti kulikuwa watu aina gani? 17:17 Matendo ya Mitume.
Alafu huyu jamaa ni msomi sana.
Tena msomi sana.
Amesoma sana huyu.
Mimi nimefurahi kama tumepata watu kama hawa 20.
Ni mzuri sana. Angepewa dakika 20.
Wallahi.
Ongea vizuri.
Alafu Waislamu mimi naona mnafaa mfurahi because hawa watu wamekuja kuhubiri Uislamu. Aya mokete kuhunjia Uislamu niyo dini yama na Uislamu ni kwenyihia kuri watho wa Ngai. So hawa wamekuja kutusaidia kutangaza Uislamu. Hatukuwa na chance ya kuja kutangaza hapa Witeithie, wametusaidia. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu utaingia kila sehemu kwa mpole. 17:17. Swali kijana aliuliza vizuri na jamaa amejibu vizuri. Yesu alienda msikitini lakini kanisani Yesu hakwenda. 17:17.
Inasema basi katika sinagogi
Sikiza, katika sinagogi ambayo ni msikiti akahojiana na Wayahudi.
akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu.
Kumbe ukitaka wacha Mungu na wapata sinagogi ambayo ni msikiti, sio kanisani. Na jamaa amekubali Yesu ndiye alienda msikitini, akasema wao wameambiwa waliambie kanisa, hajui kanisa kuna balaa. Kule kwetu tunasema ati saitani waigereire kũĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Kiti ya shetani iko wapi? 2:13.
Inasema
Lakini huyu nimeona hata hana haja tumpeleke mbio sana, ni tumuhurumie because maneno yake nimeona ni vyenye hajui, hana habari. 10:17 tumbadilishie baba. Wakorinto wa kwanza.
11:17.
Sema huko bana. Ai. 1 2.
muda wetu anze upya, wameharibu.
Hii vipi?
11:17 Inasema
11:17 wafunze. Lakini mimi nimefurahi tangu nikuje hapa leo, nimefurahi sana kuonyeshana. Mwalimu amesema walimu waliotangulia walidanganya, maanake Uislamu ulikuwako kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni Wakristo wamesema life tena wanapingana. Mwalimu anasema hivi, huyu mwingine anamwambia wewe wacha, ndio walikuwa, si Yesu alikuwa akienda msikitini. Naona mwenzake analia. Safiri 10:17.
lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida
Lakini si wasifu. Amesahau kuna watu wanaambiwa wanakusanyika lakini sio kwa faida, bali kwa hasara.
bali kwa hasara.
Kwa nini?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Kwa maana sasa sikiza huko, usiende kuenda huko, kuna hasara. Ndio Mungu anakuambia kuna watu wanakusanyika lakini kwa hasara. Mkutano wa kwanza kanisani, ndio unaona hamwezi sikizana hivi hivi. Kijana alipokuja ameongea vizuri sana huyu mwingine anasema Muhammad amefanywa awe wa kwanza. Maanake ukisikia kwanza hakukuwa mwingine. Kenya tuna mtu anaitwa First Lady, maanake hakukuwa wasichana wengine. Yani lugha tu inatuisiwa kidogo. Alafu akasema huyu Ibrahimu wa Qur'ani, huyu wachana naye ni Muislamu, huyu wa Biblia tunamshangaa kwa sababu huyu wa Biblia naye kuna vitendo anafanya. 17:3 Mwanzo.
Inasema 17:3 kitabu cha Mwanzo.
Huyu Ibrahimu wa Biblia naye tunamshangaa, kama yeye sio Muislamu ni nani huyu?
Abrahamu akaanguka kifurifuri,
Abrahamu. Ibrahimu agiturumithia ũthiũ wake thĩ, ehe,
akamuomba Mungu
akihoya Ngai Kiuga. Sasa tunajiuliza, huyu Ibrahimu wa Biblia mbona anapeleka uso chini? Mbona nyinyi hamfuati huyu wa Biblia basi? Ule wa Qur'ani mmetuambia huyo ni Muislamu ana mambo yake. Huyu wa Biblia anayepeleka uso chini, naye huyu nani?
Haya, ndio hiyo.
Karibu kwa Uislamu.
Tutakuja na mchungaji kama kuna maji.
Oh, mnakuja maji yako. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ubatizo. Basi tuko tayari, twende tuwabatize.